Kuna some of the calls mtu unazilenga tu kwa sababu ushaona huyu anayekupigia ni yule ambaye daima yeye anataka kusaidiwa, sio yule wa kukusaidia. Na pia ukimwambia sina, anakuapiza. Anakwambia ukipatwa na shida na wewe hatutakusaidia, na hakuna siku ashawahi kukusaidia. Haya, acha niendelee na mjadala wangu. Yeah. Sijui kama tunafahamu kwamba Mheshimiwa Raila alivunjika miguu ili sisi tupate uhuru wa kuzungumza. Lakini sasa huu uhuru wa kuzungumza tumeshikilia pale pale pa kuzungumza. Hatutaki kabisa kuweka mambo sawa. Hatutaki kabisa kuweka mambo sawa. Nduta alishikwa mwaka wa 23 mwezi wa Machi. Yeah, jana alikuwa nimekosea kidogo. Watu wakawa wanapigana hivi vita chini ya maji, chini ya maji, chini ya maji. Walivyoona kwamba wameshindwa nguvu, sasa wakaanza kutumia ule uwezo wa kuzungumza, kwa sababu wanajua kwamba tukizungumza, tukipaza sauti, hili jambo litagusa kila mtu na litakuwa ni jambo la kila mtu. Lakini sisi kuweka vitu sawa ndio pale huwa hatupo tayari. Pale palikuwa na waziri wa usalama, hajatuambia chochote. Pale pana waziri wa usafiri, hajazungumza chochote. Ni vile vile hali kadhalika mambo ya madaktari yanapotokea, kuna wizara ya afya, hawazungumzi chochote. Vile vile vijana wanapouliwa, kuna haki za vijana, kuna wizara ya ustawi na jamii, haizungumzi chochote. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani huwa hawazungumzi? Kwa sababu haya mambo huwa wanayajua. Haya mambo huwa wanayajua. Kwa hivyo haiwezekani tu eti Nduta alilala akaamka akaenda akachukua madawa akajiweka kwenye ndege at no security. Sasa hivi tuko hapa tunasema justice for Nduta. Yes, is justice for Nduta kwa sababu ni Mkenya mwenzetu. Ikifika ilipofikia kila mmoja inamuuma. So, na sio justice for Nduta peke yake, justice for watoto wa shule wanaouziwa madawa, justice for watoto ambao wanatekwa kila siku wakienda wakipikwa bone marrows, zikipikwa uji, justice kwa watu ambao wanakatwa vichwa vikiwekwa kwenye mabagi hatujui vinapelekwa wapi. Justice for everything, justice for everything. Unajua nimekaa juzi mtoto wangu alienda shule, juzi mtoto wangu alienda shule na alipewa simu na babake, ikaenda ikaibiwa shuleni. Justice for my daughter too. Eh? Yaani unajua unakaa unaangalia mambo unashindwa, na sio kwamba eti taifa letu linayumba yumba. Hapana, taifa letu liko sawa kabisa, tuko vizuri kabisa. Kwanza tukienda katika international, sisi tunasifiwa kwamba tuko number one, lakini sisi wenyewe ambao tunaishi ndani ya lile taifa, we are not happy, we are not happy. Like nimekuwa nikijiuliza maswali, mtoto wangu na mtoto wa mtu mwingine, mtoto wa mtu mwingine ameiba simu ya mtoto wangu, eh? So tuko na safari ndefu, tuko na kibarua kirefu sana cha kurekebisha mambo mengi, na jambo litakalotokea tuwe tunajifunza. Tusipende tu sasa tunangoja mpaka jambo limefika mwisho ndio tunaanza kusema justice. Niliwaambia kuhusu huyu mama wa Changamwe aliyekuwa akiuza madawa, na kwa sababu alikuwa anapewa yale madawa na maaskari, alisema kwamba sisi hatuwezi tukamfanya kitu chochote, lakini mpaka siku alipoona kifo chake na macho, eh? Hapo ndipo alipokoma na kuacha ile tabia. Lakini kwa nini tufike huko? Kwa nini tufike huko? Tujaribuni kuweka, kwa sababu haya mambo tupo na tunaishi nayo. Kama tulivyokubali ukimwi, tukakubali kansa, tukakubali kifua kikuu, tukakubali ugonjwa wa kisukari, tukakubali ndoa za jinsia moja, sisi ni kina nani? Sisi ni kina nani? Eh? Sisi ni kina nani?
Naomba hilo swala litiliwe maanani sana. Habari ya kupointiana vidole eti ni huyu ndio anauza, huyu ndio analeta, haipunguzi chochote, haipunguzi chochote as long sasa hivi tumefika international. Na kitu chengine pia ambacho ningependa kuongea kuhusu hawa wasichana, na huwa ninaongea sana, hili silo tukio la kwanza la mtu kushikwa last year, ni last year ama last year but one. Pia kuna roommate wetu alikuwa anakuja huku, ameenda vacation, kurudi uwanja wa ndege wa Kenya akashikwa na madawa. Mzigo alipewa na rafiki yake, "Nenda ukapeleke huu mzigo kwa fulani." And mpaka sasa hivi, kwa sababu alihukumiwa 7 years, sidhani kama ametoka mpaka sasa hivi, nadhani anatumikia kifungo chake. Ningependa kuongea sana na Waafrika. Sisi Waafrika tunapenda kufanya mambo kienyeji, halafu tukijifanya tunajua. Nafikiri sana sana huwa tunasikia kwamba serikali inapigana na pombe haramu, halafu bado kuna pombe halali. Umeshakaa ukajiuliza haramu ni gani na halali ni gani? Kwa mimi kama Muislamu, zote kwangu ni haramu, lakini kuna zile ambazo zimekatiwa vibali, zimekatiwa leseni. Mtu ako na kadi yake ya kuenda kununua na kunywa. Tuwe tunafanyani hivyo. Tukiwaona kama ndugu zetu hawa kina Oga wakitoka kwao, wakija na madawa huku nchini kwetu wakiuza wao na hawashikwi kwa sababu wao wako na vibali. Hawa jamaa huwa wanafanya vipi? Hawa jamaa sana sana kwanza huwa wanaenda kukaa mataifa ya uzunguni, wanapata uraia, wanapata vile vibali vya kusafirisha. Alafu pia kitu chengine ambao mnasafirisha haya madawa, mimi siwezi kuwakataza kwa sababu ni kazi yenu, mmechagua wenyewe. As long vile sisi huwa tunasema kwamba mtu akiwa mtu mzima na akili timamu na kitambulisho afanye kitu anachotaka. Mimi siwezi nikapinga nikasema musiuze, uzeni, lakini tumieni njia zinazofaa. Kuna gari special ambazo huwa zinasambaza hizi vitu. 'Cause mimi maeneo yenye nafanya kazi huwa naona, lakini mtu ako na vile vibali vyake, anaenda ananunua. Swala lingine pia ambalo nimekuwa nikiongea sana na wasichana wa huku Gulf ni ile tabia ya msichana anaposti kwamba yeye anauza na bei fulani, anauza mwili wake na bei fulani. Si kwamba hizi biashara hazipo, hizi biashara zipo na zinafanywa, lakini zinafanywa kisheria, zinafanywa kisheria. Unaingia na visa yako tayari wewe ya kuuza, unakuja unapewa ID yako tayari wewe ya kuuza, unapewa na ile kadi. Kuna kadi huwa unapewa ambayo kila mwaka unailipia kama vile ambavyo unalipia kitambulisho. Sasa pale wewe unakuwa uko free kujitangaza kwamba mimi nauza, kwa sababu sasa hivi hatuishi katika ulimwengu wa kukatazana vitu, lakini kitu kinachokatazika ni pale tunapouzia watoto madawa, tunapofanyisha watoto usherati, tunapoua watoto na kuuza viungo vya mwili, eh? Japokuwa hili swala tumejaribu kulifuatilia na tukaona kwamba linahusika na wale watu wanaoabudu mashetani. Kuna vitu vingine ambavyo watu huwa wanafanya. Kwa mfano, ukisikia kama mtu anauza madawa, unasikia kama unga kilo 1 labda ni milioni 15, milioni 20, unakaa unasema, "He, na si hawa watu ni matajiri sana." Lakini swali moja jiulize, kutoka wameanza kuuza huu unga, ni kwa nini pesa mpaka sasa hivi hazijawatosha? Haya, unakuja kusikia sijui figo ni sijui ni milioni 3, ni figo ama ni maini, nyi wenyewe mnaouza huko. Unasikia sijui macho, sijui milioni ngapi, unaanza kusema, "He, hawa watu si wako na pesa sana." Lakini ni kwa nini tangu waanze hizi biashara hawajatajirika? Eh? Ni kwa sababu riziki ya binadamu huwa ni ile ile. Riziki ya binadamu milioni ya pesa. Riziki yako ni ile ile ambayo imeshapangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo itakuwa ni vizuri sana haya mambo kama mutayafanya na kisheria. Haya mambo kama tutayafanya kisheria, tuyazungumzeni kisheria, yapangike kisheria na yafanyike kisheria, kwa sababu Raila hakuvunjika mguu, sisi tufanye.